Zimamoto kutoka Murang'a walifaulu kuuzima moto uliowaka kwenye garimoshi la kusafirisha mafuta ya petroli eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga. Waliokuwa wameabiri treni hiyo walifaulu kutoka bila majeraha yoyote. Ben Kirui anatueleza zaidi.
Garimoshi hili lilikuwa limeondoka katika kituo cha Sagana, kaunti ya Kirinyaga, kuelekea Nairobi kabla ya kushika moto muda mchache baadaye. Waliokuwa ndani walibahatika kukwepa bila ya kujeruhiwa. Wazima moto kutoka kituo cha Murang'a walifika muda mfupi baada ya ajali hiyo na kuzima moto.
Tumepigiwa simu at around 9:30, tukaambiwa kuna reli inachomeka hapa chini, tukakuja tukaharakisha, tukakuja on time, tukapata engine ndio ilikuwa inatoa moshi.
Caroline Muthoni, mwenyeji wa eneo la Sagana, alikuwa anajitayarisha kuelekea kanisani aliposhuhudia ajali hiyo.
Sasa tukuwa tumekaa hapo ndio tukashindwa hiyo gari ya moshi inawekwa gia ama ni nini, lakini hatujuangi kama iko na gia ama nini, lakini ikaweka inakataa, inaweka inakataa, ikasimama. Saa baada ya dakika kama 2 tukaona moshi kubwa sana imetokea hapo.
Inasemekana kuwa garimoshi hilo lilishika moto baada ya kupata hitilafu za injini. Mamia ya wakazi walikongamana kujionea bila kujali hatari iliyokuwa inawakodolea macho. Wengine walipiga picha kando la treni hiyo.
Nafurahia kwa sababu watu walikuja kujaribu kuokoa gari la moshi kama inaungua. Kuna watu wengine wanapigwa picha, wengine wanafurahia hawajaona gari la moshi tena.
Wazima moto wanasema walipokea simu saa 3:30 asubuhi na kufaulu kuuzima moto huo kabla ya kusambaa zaidi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.